Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA bado unaendelea kwa kasi kweli kweli, wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikitangaza Ezekia Wenje kuwa mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Victoria, mshindani wake wa karibu John Pambalu ametoweka ukumbini wakati uchaguzi ukiendelea, huku akikataa kueleza sababu za hatua hiyo. Uchaguzi huo wa kanda uliofanyika juzi hadi usiku ulihusisha mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa kanda na viongozi wa baraza la chama ngazi ya kanda. Nafasi hiyo ilikuwa na ushindani mkali, ni mwenyekiti aliyekuwa inawaniwa na Wenje na Pambalu. Hata hivyo, habari zilizopatikana zinaeleza kuwa Pambalu alijitoa dakika za mwisho. Aidha, akitangaza matokeo ya uchaguzi huo, mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA Patrick Ole Sosopi alisema jumla ya kura zilizopigwa ni 72 na kati ya hizo Wenje amepata kura 59 dhidi ya Pambalu ambaye alipata kura 13. Pambalu kwa nini aliondoka? Wakati upigaji kura ukiendelea, Pambalu akiongozana na watu 6 waliotoka nje ya ukumbi na hawakurejea tena. Hata hivyo, mchakato huo wa uchaguzi ulikamilishwa na ushindi ukatangazwa bila kuwepo wake ukumbini humo. Mmoja ya wajumbe washiriki uchaguzi huo alizungumza kwa masharti ya kutotaja jina akisema Pambalu aliandika barua kulalamikia udanganyifu kwenye uchaguzi huo huku akitaka urudiwe. Mwananchi walimtafuta Pambalu ili kujua sababu iliyomtoa ukumbini wakati uchaguzi ukiendelea, lakini hakutaka kuzungumzia swala hilo akidai si wakati mwafaka, bali akiwa tayari atafanya hivyo. Nashukuru, lakini kwa sasa siwezi kuzungumza kwa nini mimi nimetoka nje. Hili ni swala la ndani ya chama, ni mapema kuzungumza, ikifika wakati nitazungumza. Mjumbe mwingine aliyekuwepo wakati wa uchaguzi huo amesema Pambalu alisusia uchaguzi akidai si wa haki na kuomba urudiwe. Ndivyo maana alitoka nje ya ukumbi wakati ukiendelea. Pambalu hajaridhishwa na uchaguzi kwa maana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Amesusa na ameandika barua kwa katibu mkuu akiomba urudiwe, amesema mjumbe huyo kwa sharti la kutotajwa jina. Mjumbe huyo amedai kwamba usiku wa kuamkia Mei 25, 2024 Pambalu na watu wake walivamia hoteli aliyolala wasimamizi wa uchaguzi na wajumbe wengine kuanzisha vurugu wakidai amepokea rushwa kutoka kwa Wenje. Amesema walidai pia kwamba Wenje amesafirisha wapiga kura kutoka majimbo mbalimbali kama vile Buchosa, Geita na Mwanza kwenda kupiga kura, jambo ambalo amedai halikuwa sawa. Akizungumzia tuhuma hizo juu yake, Wenje amesema ni kawaida kwa sasa baadhi ya watu wakishindwa uchaguzi mara nyingi wanatafuta sababu. Hata hivyo, alisema kama Pambalu amesema kulikuwa na mianya ya rushwa ambayo ameisababisha yeye, ataandika barua ya kumtaka athibitishe hilo, apeleke ushahidi kwenye chama, na chama chetu kinasema mgombea anaruhusiwa kukata rufaa kwenye hatua mbili. Tukiwa kwenye utaratibu wa kuteua wagombea unaruhusiwa kwa sababu umekataa. Na hatua ya pili, kama mchakato wa uchaguzi umekamilika, anaruhusiwa kukata rufaa kama hataridhishwa na matokeo au uchaguzi ulivyoendeshwa. Wenje amesema kuwa wajumbe wa uchaguzi walishashangaa kuona Pambalu anatoka nje wakati wa uchaguzi ukifanyika na alikuwa anafahamu kuwa atashindwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Alipoulizwa, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema amesema chama kina utaratibu wake, kama kuna kitu ambacho Pambalu hajaridhika nacho kwenye uchaguzi huo anafahamu taratibu za kufuata kwa kuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Kama kweli ana malalamiko na fikiri atafuata utaratibu zinazoainishwa kwenye katiba yetu kwa kuleta malalamiko yake rasmi kwenye chama hiki ili yafanyiwe kazi. Hata hivyo, amesema hakuna taarifa kama Pambalu ameandika barua kwa kuwa alikuwa nje ya ofisi. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.